The capital city, Nairobi, Kenya, two routes can lead one to Acts of Hope Children's Center. You can either use 111 Ngong Road via Lenana School or Kabiria route, also known as 4W, via Satellite Estate. Situated in Mtego Village, Dagoretti South constituency in Waithaka Ward, it's a 5-kilometer stretch to the Children's Center from Kabiria Market, just next to Lepik School. From Lenana School off Ngong Road, it's close to 6 kilometers up to Mtego Shopping Center, where the home is located.
Jina yangu ni Bishop Naomi Nyangasi. Mimi ni mtumishi wa Mungu na pia zaidi ya yote mimi ni mama mwenye watoto 7, nimeolewa, nina ndoa na ninashukuru Mungu kwa sababu tofauti na hiyo pia amenipa kazi yake. Mimi ni bishop. Wale wanaonisaidia naweza sema ni kwamba nina walimu na ambao wananisaidia mahali hapa, hasa katika nafasi ya ulezi. Vile unajua kuna sehemu ambayo wasichana wanalala kule nyuma, kuna yule msimamizi ambaye anashughulika na wao, na pia kuna mahali vijana wanalala, tuna yule mwalimu anashughulika, na pia kuna wale walimu wengine walezi ambao wako mahali hapa, tunafanya kazi pamoja na wao, na tuna wapishi na wengineo ambao wanaendelea kunisaidia kwa kuwachunga na kuweza kuhakikisha ya kwamba wako sawa.
Most of the population in Dagoretti South constituency, where Acts of Hope Children's Center is located, work in informal sector, thus living in informal settlements. Whereas 65% of the population in Nairobi County is made of people who live less than $1 per day, among them are the elderly, the youth, young children, and single mothers.
Katika kutembea kwa sehemu mbalimbali nimekuwa nikiona maisha ambayo watoto wanaishi na hali ambazo watoto wanapitia, hasa sana wale watoto ambao wameachwa na wazazi. Si kuachwa tu kama wale ambao walifiliwa, baba alikufa, mama alikufa, ni mayatima. Na pia kuna watoto wengine utapata hata mama hakufa, labda alienda akaacha yule mtoto na baba, baba naye amechukua yule mtoto anakaa na jamii, anakaa na mmoja wa jamii, labda ni auntie ama ni uncle. Unaona mtoto ana maisha magumu, anapitia maisha ya mateso. Kwa hivyo wakati mwingine nikawa na uchungu sana ninapoona watoto kama hao wakiteseka, wakati natembea kufanya huduma na kazi ya Mungu, ninapokutana na watoto kama wale nakuwa na uchungu mwingi sana juu yao. Na wakati mwingine nikawa naambia Mungu ya kwamba kama vile ameweza kuniinua kiwango ya kutoka kwa pastor mpaka bishop, nikawa nimeweka nadhiri na Mungu, nimemwambia ya kwamba mimi nina watoto 7. Kwa hivyo pia nitachukua watoto wengine 7 ambao wana shida, ambao wana matatizo ya malezi, wanahangaika, niwalee pamoja na watoto wangu. Na hiyo ndio sehemu ambayo moyo wangu uliamua kwamba ndio fungu la 10 ambalo nitakuwa nikiweza kumtolea Mungu. Na wakati huo nilikuwa nimepata watoto wa kwanza, watoto watatu ambao walikuwa na shida sana, nikawa nimewachukua na nikawa nimeambia Mungu, mimi fungu la 10 langu sitakuwa napeleka mahali popote, nitakuwa nikilea watoto, nikiwanunulia uniform, chakula, mavazi, na nitawasaidia, na iwe ndio fungu ambalo mimi ningetoa mbele za Mungu. Kwa hivyo nikaendelea. Baada ya hao watoto watatu ambao mmoja alikuwa amefiliwa na mama mzazi akawa anasumbuka, nikaja nikapata pia watoto wengine ambao walikuwa wamefiliwa na baba yao, nikawachukua, nikawa ninawalea. Na pia kulikuwa na watoto wengine wawili ambao walikuwa mama yao amewaacha na wakawa wameishi maisha mabaya, na nikawachukua pia. Kwa hivyo nikiwa na hao watoto nikawa nimewalea kwa muda mrefu, kwa muda karibu wa miaka 5. Wakati mmoja Mungu akanipa sauti ya kwamba kama vile nimekubali kukaa na hao watoto 7, amekubali pia kunipa nafasi ya kulea watoto wengine zaidi. Na hapo Mungu akaanza kunielekeza na kuniambia kwamba wale watoto ambao niko nao hao ni wachache, na pia nahitaji nilee watoto wengine zaidi. Na kwa vile ilikuwa ni sauti ya Mungu aliniambia, niliendelea kukutana na watoto wenye mahitaji mengi sana. Nikaja nikakutana pia na watoto wengine ambao walikuwa na shida sana na nikawachukua. Kwa hivyo nikaendelea kuwa na watoto, nikaendelea kulea watoto wakafika watoto 16. Na hapo sikukuwa na maono au na mawazo ya kusema ya kwamba ninalea children's home, nina ile children's home. Na pia hata hiyo sehemu kama ya children's home sikuwa naijua.
Lakini wakati nilichukua hawa watoto, wakati walikuwa wamefika watoto 17, Mungu akawa ananiahidi ya kwamba anataka nitoke nje, nisimame katika vilele vya milima na nitangaze kwamba mimi ni mlezi. Sasa nikashangaa, Mungu nitafanya namna gani? Maana mimi mapato yangu ni hayo tu ya kazi ya kanisa, sina biashara, sina kazi nyingine. Lakini Mungu akawa ananisukuma sana, ikifika usiku nakosa usingizi, wakati mwingine nanyimwa hata kukula, nikifika kukula nasikia wakati wameandaa chakula wameweka nianze kula, nasikia sauti za watoto wanalia wanalia, na nasikia sauti ya Mungu akiniuliza, hao watoto wanalia unawasikia? Na wewe unakula na unajua kuna watoto wanasumbuka ambao wanahitajika uwasaidie. Kwa hivyo hiyo sehemu ikawa inanisumbua sana, na katika kuendelea kuomba Mungu na kumuuliza Mungu, aliendelea kunifungulia njia ya kuendelea kuongeza watoto na kulea pia watoto.
With a high alarming rate of domestic violence, unemployment, weak ties in family and support systems, there is an increase in number of children who need someone they can lean on for guidance, proper directives, and support towards betterment of their future. Acts of Hope Children's Center not only provides some of these needs to the children who are in the center, they also offer curriculum education to the kids and they support talent.
Majina ni Kelvin Wanjala. Mimi naishi katika Act of Hope Children's Home. Hapo awali nikiwa mtaani nilikuwa natamani kuimba, nilikuwa natamani kuwa msanii, lakini sikuwa najiwezea. Nilikuwa napenda kuimba nikisema ipo siku nitakuja kuwa msanii, lakini sikuwa najiwezea. Lakini mama mlezi akanichukua, alinileta hapa hivi wakaanza kukuza talanta yangu. Walimu wa mahala hapa kukuza talanta yangu mpaka saizi naweza imba. Naweza kaimba, naweza kafanya vitu vingi ambavyo msanii anaweza kafanya. Kwa hivyo naweza nataka kuambia wale vijana wako mtaani, usigive up. Kama uko na talanta wewe endelea tu kuchochea talanta yako. Maana Mungu anakucheki, atakuja tu kukutoa hapo. We usigive up, omba tu, pray tu ukingojea God, atakuja tu kukutoa hapo hivyo. Usigive up, endelea kuimba, kukuza talanta yako, atakuja tu kukutoa hapo.
Majority of children from broken families lack access to basic care and basic education, leading to most of them being vulnerable at a young age. Every day, approximately 3% to 15% of children in informal settlements in the country are deprived of adequate food, water, and shelter, exposing the youngsters to early drug induction, early pregnancies, child labor, and other injustices that minors get introduced to for survival.
Mimi ningependa kusema wale wenye wako huko nje wasikate tamaa, mwanzo kuna wakati wao, kila kitu kina wakati wao, na Mungu pia ubariki kwa wakati. Kuna wakati wao kuinuliwa, wasikate tamaa, na kama wana talanta waendelee kuichochea, waichochee na mtu yote ambaye ako karibu, wasife moyo, wang'ang'ane tu. Mungu pia atawatumia wasaidizi, na sisi kama wasaidizi pale tunasaidia wengine, pia wao kuna Mungu atawatumia wasaidizi ambao wanaweza wasaidia na kuwatoa katika ile hali ya chini na kuwainua juu.
So many things can prompt a person to come up with ideas of wanting to help the vulnerable and homeless children, whereas many put off such ideas as not good. But this has never applied to the Bishop of Acts of Hope, and her vision has always been clear about this.
Maono yangu yalikuwa ya kwamba nikipata watoto hawa, nilikuwa tu na sehemu tatu ambayo nilipenda kusaidia watoto. Sehemu ya kwanza ni kusaidia mtoto ili aweze kupata elimu, asaidike kwa maisha yake. Sehemu ya pili ikawa ni kwamba nisaidie mtoto huyu kutoka kwa nafasi ambayo hawezi, ile nafasi ambayo hajiwezi mpaka afike kwa nafasi ambayo anajiweza. Yaani yule mtoto nikiwa nimempata mdogo, nimsaidie kiwango ambapo anaweza fika mtu mzima, ipatikane anaweza kufanya kazi kwa mikono yake, anaweza lipa nyumba yake na anaweza jitafutia chakula na akanunua mavazi na akaendelea. Na pia maono mengine yakawa ni kwamba Tofauti na masomo tu ya darasa, kuna talanta ambazo ziko ndani ya watoto wengine, na labda sehemu ya shule imekuwa ni ngumu kwake. Anasoma lakini hawezi, hana ile uwezo mzuri. Kwa hivyo pia maono yangu ikawa ni kwamba nisaidie watoto kama hao ili hizo talanta ziweze kutoka nje na ziweze kuwasaidia.
Nimekuwa nikitembea kule nje, nimekutana na watoto wengi wanateseka, wanahangaika, wengi wana vipaji, wengi wana talanta, lakini wa kuwasaidia hawapo. Ndani ya moyo wangu nikahuzunika, nikaona watoto nikiweza kuwa pamoja nao ama nikiweza kujumuika nao, nikuweko na kauwezo kwa kuwasaidia, inaweza kuwa bora. Ndiposa nikakutana na mtumishi wa Mungu ambaye aliweza kunisaidia kujumuika pamoja na ili kusaidia kukuza ili talanta na vipaji.
Building trust can also be a huge challenge because so many uprising homes and centers are coming up daily, and one might wonder whether if these are recognizable in the community, plus even registered.
Acts of Hope imesajiliwa, niko na kibali cha serikali.
Acts of Hope Children's Center is not only home to these children, but also a center of learning up newer skills, building up spiritual well-being, social well-being, curriculum and extracurriculum activities that help in every child's mental and physical development.
Mbeleni na Apostolo Kuu, mbeleni Jeffrey Mefina. Tupo tayari kwa karia kifungu katika Biblia. Karibuni. Waefeso 6 inasema hivi: enyi watoto, watiini wazazi wenyu katika Bwana, maana hii ndio haki. Heshimu babako na mamako, amri ndio ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Asante.
In front of you is ready to present to you a poem entitled Sit back, relax, and enjoy.
Junior Group, Mom Naomi.
Welcome.
I could never say I wasted my years, 'cause I've grown than the years before, since adding all the years before the rocket of desire. I'm lucky how I ended up here with you. I'm very glad knowing who I was and seeing who I am today. Thank you, Mom, for showing me the way, helping me become who I am today, taking me from grass to grace. The greater I am today, the spiritual growth I have, the well-behaved person I am. All thanks to Mom Naomi. We love you, Mom, our bishop, the woman of God you are. Written and dedicated to our beloved mother, Bishop Naomi. Thank you.
Acts of Hope Center tries in their best ability to at least provide, if not all the needs from emotional, spiritual, mental and physical needs that these kids require, but they also try to offer all that they can afford in their capacity to the children in the center.
Kwa majina naitwa Godwin Ombati, nasomea Act of Hope Children's Home Center. Niko darasa la 4. Mimi napenda kusoma. Tunapenda vitabu tunapoingia darasani. Tunapata tuna vitu za kutosha tunapotumia darasani. Kama kitabu unapata kitabu imeisha na page. Unaanza kutafuta pahali hujaandika, unaandika hapo. Mwalimu anakuambia kazi nyingine iko hapo, unamwambia ati kitabu imeisha. Asubuhi tunapokuja tunakuja shule tunapata hatuna viatu, mwingine amekanyaga chini, mwingine ako na viatu imetoboka chini, slippers imekatika. Kama kuna na hatuna madawati za kutumia darasani, mwalimu hawatoshi, kama tunaweza pata mwalimu mmoja ni mgonjwa, ako hospitali, tumebaki na mwalimu kidogo. Kama wa subject moja ameenda, unapata tuko na story book moja, tunasoma, tunashare, tunatumia dawati moja, tunakaa chini, ingine tunafinyana, tunaweka vitabu chini, zinashika uchafu. Kama kuna angetaka kutusaidia na hizo vitu, masomo yetu ingeendelea vizuri na tungesoma vizuri.
I like my pupils of this school because they are willing to get to know more, to learn. They also ask more questions. That one means they want to know more in their education.
Mimi ningependa kusema kwamba nikipata saizi instruments kama za music nini, kazi yangu inaweza kuwa nzuri ama rahisi kiwango fulani. Pia na hiyo changamoto ambayo nimekuwa nikikumbana nayo ni uwanja. Nikipata mahali ambapo naweza pata hall nzuri ya kufanya mazoezi na watoto vizuri, itakuwa ni vyema.
Na unaweza ukaambia aje wale watoto ambao wako nje, wengine ambao ni kama wako hapa?
Ni ujumbe gani ambao unaweza ukawaambia kwamba wazingatie ama wafanye, ama ni vipi ambavyo wanaweza kuja kupata pia usaidizi wako?
Mimi ningependa kusema wale wako huko nje wasikate tamaa, mwanzo kuna wakati wao, kila kitu kina wakati wao, na Mungu pia ubariki kwa wakati. Kuna wakati wao kuinuliwa, wasikate tamaa, na kama wana talanta waendelee kuichochea, waichochee na mtu yote ambaye ako karibu, wasife moyo, wang'ang'ane tu. Mungu pia atawatumia wasaidizi, na sisi kama wasaidizi pale tunasaidia wengine, pia kuna Mungu atawatumia wasaidizi ambao wanaweza wasaidia na kuwatoa katika ile hali ya chini na kuwainua juu.
Kwa majina ni Emily Shirazo from Acts of Hope Children's Home, mmoja wa wasichana katika Children's Home ya Home. Nazungumzia kuhusu changamoto za wasichana. Utapata sisi kama wasichana tunapitia changamoto nyingi sana. Mojawapo ni kama kukosa sanitary towels, nguo za ndani hazitoshi. Pia masomo tunakosa kama mtoto mlezi.
Kwa majina naitwa Jacqueline Miroi. Sababu ambayo ilisababisha nikatoka kwetu nikapatikana mahali hapa ni changamoto ambayo nilipitia nilipokuwa kidato cha 8. Babangu aliaga dunia na mamangu alipata ajali. Ndiposa nikakuwa na rafiki yangu mmoja akanipeleka katika kanisa ambalo lilikuwa karibu kwetu. Hapo ndipo Bishop akanichukua nikakuja kuishi huku. Na tangu nikuje huku nimeona mabadiliko ndani ya maisha yangu, kwa sababu ningeendelea kuishi huko nyumbani, wasichana wengi wamepotoka, na mimi huku niko mzima, naendelea na afya yangu mzuri, na nimepata kuelimika, nimefundishwa neno la Bwana, na ni hayo tu.
From few personal resources that the bishop raises, she tries to put at least, if not 3 meals, but a meal for the kids in the center. Like every other thing in life, she says she faces struggle to fill the young tummies. Since firewood is their main source of cooking energy, it forces them to go hunt in the nearby forests, which is in most cases, it's a hassle during rainy season. Water is also another issue, for they also go fetch it from afar.
Labda support ile ningependa ya kwanza sana ni chakula, kwa sababu chakula sasa ina upungufu. Vile unajua watoto wakifika stages tofauti tofauti wanaanza kuwa na kukula tofauti. Kwa hivyo wakati mwingine unapata ile sehemu kidogo niko nayo, kwangu mimi naona kama nimepata. Kwa mfano naweza pata unga kama mifuko 5, naona hii ni unga mingi nimepata. Lakini wakati watapika chakula unaona haiwatosheleshi, vile wanamaliza kula unaona hawajashiba vizuri. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba ningepata mtu anisaidie na upande wa chakula. Sehemu ya pili ni malazi, na pia sehemu ya tatu ni kwa sababu ya elimu ya watoto hao. Kwa sababu najua vile nimesema kuna wale watoto ambao humo ndani wana talanta zao, na pia kuna wale ambao ni wasomi. Sasa unaona wanaenda wanafika kiwango ambapo wanaingia hata wanaingia kwenye sekondari, wanahitaji pesa inaongezeka. Unapata wengine wanaenda hata chuo kikuu, pesa zinaongezeka. Kwa hivyo inaona kama inakuwa ni uzito kwangu.
It's far much easier to go on with our lives and focus on our own problems that we forget the existence of homeless and vulnerable children amongst us. It leaves us all with questions about what would happen if one or two or three or many of us would say yes to these children. Yes to those who have nowhere to go nor even call home. Saying yes to those that have been abandoned and let down. Saying yes to those that have been wounded and need a second chance in life. In a generation like this one, everyone has been called and chosen to make a difference, to make this world a better place and beautiful again.
Kama mimi kulingana na hawa watoto nilio nao 50, na kuna watoto wengine wengi, hata mara nyingi nimekuwa nikiletewa au nikitafutiwa. Unapata mtu ambaye ana uzito na ama ameona mtoto anahitaji mahali, wananiitia. Na hata kwa sasa nimekuwa na uzito wa kuendelea kusaidia hawa watoto zaidi kwa sababu ya mapato sasa yanaendelea yakiwa machache. Kwa hivyo ombi langu lingekuwa ni kwamba kwanza nitazungumzia juu ya wachungaji na mabishopu kama mimi, wale ambao Mungu amewapa mwito, na ninajua pia kuna mabishopu ambao wana uwezo. Mungu amewabariki na amewafanikisha. Popote penye mtu wako, ningemuhimiza ya kwamba awe na moyo na mwito wa kulea mtoto, kwa sababu Biblia imesema tuache watoto wadogo waje kwake. Na pia katika Mathayo akatuambia ya kwamba Ikiwa yeyote atakaye mlea na kusimama na mtoto mdogo au yatima au mjane, yeye Mungu hatamsahau. Kwa hivyo ningehimiza wachungaji na mabishop wenzangu ya kwamba pia wao wawe na hayo maono ya kusaidia, maana watoto ni wengi na wanahitaji usaidizi zaidi. Na pia ningependa kuhimiza serikali wangeweza kuwa na mipangilio pia ya kuangalia sana majukumu na mazingira ya watoto kama hao, maana watoto ni wengi wanaoumia na kuteseka, na pia wangekuwa na makao ya kuweza